Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyotukuta kwa kuishi nyumba iliyojengwa juu ya makaburi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Nilisimamisha gari, yule mwanamke akashuka huku akishukuru sana. Alipofunga mlango tu, dirisha la upande wangu kwenye gari likagongwa na mtu aliyesimama kwa nje. Niligeuka kuangalia na igonga. Nikakutana na mwanamke akiwa ameinama ananiangalia huku akitabasamu. Nilitaka kuondoa gari kwa kasi, lakini halikuondoka. Nikabaki na mwangalia yule mwanamke ambaye alivaa baibui, akaingiza mkono ndani ya baibui lake na kutoa bahasha kubwa. Akanipa huku akisema, "Hizi ni zile pesa zako Baba Hamadi. Kama nilivyokuambia sijala hata senti 5. Kwa hiyo unaondoka lini pale kwenye nyumba yangu?" Nilibaki nimeishika ile bahasha yenye pesa. Nikasema nigeuke kumwangalia yule mwanamke aliyeshuka, lakini sikumuona. Nikageuka ili kumwangalia yule mama mwenye nyumba alinirudishia pesa. Nikamuona anavuka barabara kuelekea upande wa pili. Ule upande wa pili alikuelekea yule mwanamke, hakukuwa na gari wala mtu mwingine kusema kwamba alikuwa akimsubiri mwanamke huyo. Mama Hamadi, hapa si mahali pazuri. Turudi nyumbani haraka mke wangu. Mungu wangu tusaidie. Nilisema huku nikitetemeka mpaka nikashindwa kuendesha gari kwa usahihi. Nilijitahidi hivyo hivyo nikaondoa gari. Njiani nilimuuliza mke wangu mambo anavyoyaona yeye katika mtazamo wake. Mama Hamadi, mimi nahisi kama huyu mama si binadamu. Huenda ni kiumbe wa ajabu. Lakini sasa nilivyomuona mimi nimemuona kama binadamu. Hivi wewe unawaza nini mke wangu? Baba Hamadi, mimi hapa nilipo nasali sana ili Mungu atusaidie. Tufike nyumbani salama, japokuwa na kwenyewe kuna matukio zaidi ya haya. Lakini kuna nyumba za majirani, tukizidiwa tunaweza kupiga kelele watu wakaja kutusaidia. Basi niliendesha gari nikakata kona na kushika uelekeo wa kurudi Buguruni. Nikijumlisha na ya yule mwanamke tuliyempa lifti, nimegundua kuwa maajabu haya yote yanafanana na ndoto aliyoota binti yetu kwamba hii nyumba ni kaburi, lakini sisi tunaona ni nyumba. Wewe unadhani yule mwanamke tuliyempa lifti naye ni wa kawaida? Nilimwambia mke wangu huku nikiendesha gari kwa uoga. Lakini mke wangu hakujibu chochote. Tulipofika nyumbani tulikuta geti kubwa liko wazi, kiasi cha sisi kuweza kuingia na gari mpaka ndani, licha ya kwamba tulilifunga geti hilo wakati tunaondoka. Ha, Baba Hamadi, mambo yameanza hapo nyumbani. Au watoto waliamka wakaona tumetoka wakafungua geti kabisa? Aliuliza mke wangu Mama Hamadi. Si rahisi Mama Hamadi, mambo yameanza. Niliegesha gari nikashuka mimi na mke wangu. Niliharakisha kwenda kufunga geti, lakini kabla sijalifikia nikamwona yule mwanamke tuliyempa lifti akipita mbele ya geti letu huku akitupungia mkono na kusema, "Naona ndiyo mnarejea muda huu toka muda ule." Ni kweli jirani, nilisema huku nikimtafakari sana na kujiuliza kuwa huenda ndiyo mmiliki wa nyumba ninayoishi mimi na familia yangu. Kesho yake asubuhi mke wangu aliniambia jambo. Aliniambia kuwa kwa mambo yalivyo yeye anashauri twende kwa mganga wa kienyeji akatuangalizie nini kitatutokea kabla ya kwenda kutafuta nyumba nyingine. Hayo tuliyajadili mbele ya shemeji Zulfa. Nilimwambia mke wangu ili mradi tulipata milioni 300. Afadhali tuhame tu. Baada ya kuhama ndiyo twende kwa mganga kama tutataka, lakini Hata hivyo, shemeji Zulfa aliungana na mimi akisema kuwa kwa vile hata zile pesa hakuamini kama ni halisi licha ya machoni kuonekana ni halisi. Kwa hiyo afadhali zitumike haraka zisije zikageuka kuwa makaratasi. Lakini kwa ushawishi mkubwa mke wangu alishinda, tukapanga kwenda kesho yake asubuhi. Mke wangu ndiye aliyesema. Amemuuliza rafiki yake akampa namba ya simu ya mganga. Safari ya kwa mganga ilikuwa kwa wote, Mama Hamadi, mdogo wake na mimi mwenyewe. Muda huo Mwanaheri na Mwanahawa walikuwa wamekwenda shuleni. Nyumba ilibaki peke yake, au niseme ilibaki yenyewe. Lakini tulifunga mageti yote vizuri kwa vile tulijua tutarudi kabla ya watoto kurudi. Tulifika kwa mganga ambaye alitukaribisha huku akituonesha viti vya kukaa. Mimi ndiye nilianza kuelezea matatizo yaliyotupeleka pale kwa mganga. Baada ya maelezo ya karibia dakika 5 nzima, mganga aliachia tabasamu laini na kuanza kuzungumza. Sadiki, ndiyo wewe mwanaume? Aliuliza mganga huyo. Ndiyo. Mwana Hawa ni nani? Mwana Hawa ni binti yangu wa kwanza kuzaliwa. Leo amekwenda shuleni. Nilisema huku nikiwaangalia niliokwenda nao. Tulipokutana macho na shemeji yangu, alinionyesha sura ya tabasamu, kwamba nisiwe na wasiwasi, yule mganga sio wale wale. Mganga akashika kitambaa cheusi na kukikazia macho kama mtu anavyoshika kitabu au daftari kusoma. Na kisha akasema, kila nitakachokuwa nawaambia nitakuwa nasoma kwenye hiki kitambaa maandishi ambayo nyie hamwezi kuyaona hata mvae miwani, na nitakachokisoma ndicho kilichopo kwenye matatizo yenu. Wote semeni sawa. Sawa mganga, tulisema wote. Hiyo nyumba ipo Buguruni Malapa hapa hapa Dar es Salaam. Miaka 20 iliyopita, mtu mmoja anaitwa Hamza alinunua kiwanja eneo hilo. Lakini kiwanja hicho kilileta mgogoro wa kifamilia kwa sababu kilikuwa na makaburi manne ya ndugu waliozikwa pale. Baadhi ya wanafamilia walitaka kiwanja kile kisiuzwe kwa sababu ya kutunza yale makaburi. Wengine walisema kiuzwe, lakini mabaki ya miili ya marehemu wayatoe wakayazike kijijini kwao Mkuranga. Ndugu waliokataa kiwanja kisiuzwe waligoma kupokea pesa. Kwa hiyo wale waliosema kiuzwe walipokea pesa, lakini hawakufanikisha zoezi la kuhamisha miili ya marehemu wale kwenda kuizika Mkuranga. Hamza ambaye alinunua kiwanja aliwaita ndugu wale zaidi ya mara 7 akiwataka wahamishe miili ya ndugu zao kama walivyokubaliana wakati wa kuuziana. Lakini walikuwa wakipiga chenga tu. Walipotafutwa wale ndugu wengine waliogoma kupokea pesa, walikataa na kumwambia mnunuzi kuwa kama atajenga nyumba eneo hilo, basi atakuwa amepoteza pesa zake bure. Hamza hakujali maneno hayo. Aliamua kujenga nyumba yake juu ya makaburi manne waliozikwa wanaume wawili na wanawake wawili. Miongoni mwa waliozikwa mkubwa ni mwanamke anaitwa Mama Chifu. Wa pili ni Jumanne, wa tatu ni Fatia na wa mwisho ni Baraka. Hawa watu ndio wamekuwa wakiwasumbua nyie pale nyumbani tangu mlipohamia hadi sasa. Wamesimama siku mbili hizi ili waone kama mtahama baada ya kurejeshewa pesa. Lakini ukweli ni kwamba hakuna pesa yoyote mliyopokea. Wewe Sadiki, mwanaume uliyemuona siku ya kwanza nje ya geti la nyumba hiyo ni marehemu anayeitwa Jumanne. Mwanamke ambaye alikuja kununua nyumba ndiye Fatia, na ndiye mliyempa lifti kwenda Jangwani. Mwanamke aliyekupa pesa akidai na kurudisha pesa kwamba hauzi nyumba ndiye Mama Chifu. Huyu pia ndiye aliyejifanya mama mjumbe wa kwanza. Baraka ni mwanaume aliyekwambia yeye ameishi pale miaka mingi.
Hajawahi kumuona mwenye nyumba wako. Mganga alitulia kisha akatuangalia. Sisi nasi tulibaki tukiangaliana tu kwa kushangaa. Karibia kila alichokiongea mganga kiliungana na ukweli wote. Nilimuuliza mganga, sasa tunafanyaje? Akaendelea kusema, huyu Hamza aliyenunua kiwanja na kujenga nyumba alishafariki dunia kwa njia ya michezo kutoka kwa wale ndugu waliokataa kupokea pesa za ununuzi wa kiwanja. Aliwahi kuishi pale, lakini mauzauza yaliyomtokea alihama mwenyewe. Akaenda zake kuishi Ubungo na ndiko alikofia. Hizo habari za alifia Mtwara aliishi Zanzibar hazina ukweli wowote. Na kuhusu dalali sasa ambaye alikupangishia nyumba, huyo sio dalali bali ni mzimu wa Hamza. Umekuwa ukizunguka maeneo yale kila wakati kwa sababu na yeye alipandikiza dawa zake wakati anajenga nyumba ile. Na mpaka sasa ile nyumba ni kama haina mwenyewe kwa sababu hakuna ndugu wa Hamza anayejua kama kuna nyumba, na wale ndugu wote waliopokea pesa walikufa wote ndani ya mwaka mmoja. Unachotakiwa kufanya Sadiki ni kutafuta pesa uame pale. Leo hii mkifika zile pesa hamtazikuta hata senti 5. Mizimu ya marehemu haitaki pale kwenye nyumba paishi watu wakati wao wamelala chini. Lakini kama mtaweza kuitoa miili yote minne na kisha mkaenda kuizika kwingine, mtaweza kuishi na wala mauzauza yatakuwepo. Mimi nimemaliza. Tuliangaliana. Shemeji Zulfa alitingisha kichwa kuashiria kwamba hakubaliani na kuifukua miili ile na kwenda kuizika kwingine. Mganga, kazi yote hii ni shilingi ngapi? Mke wangu alimuuliza tukiwa katika hali ya kutaka kuondoka. Shilingi 500. Wekeni pale kwenye chungu cha katikati halafu muondoke. Mke wangu alitoa 500 na kuitumbukiza kwenye chungu, tukaondoka zetu. Njia nzima kilichosikika ni mlio wa gari tu, wakati mwingine na honi. Hakuna aliyeongea lolote. Najua kila mmoja wetu alikuwa akipitia mazungumzo ya mganga. Kufika nyumbani, tulifikia chumbani wote kuangalia zile pesa. Hakukuwa na hata shilingi 100. Tukaangaliana wote na kurudi sebleni. Niliwataka tufanye kikao. Tuliongea mengi katika kikao. Lakini mwisho kabisa tulikubaliana kuhama pale kwa sababu hakuna aliyekuwa tayari kufukua miili ya marehemu na kwenda kuizika kwingine. Kwanza tungekwenda kuizika wapi? Basi nilianza kuhangaikia pesa ya kuhama. Nikafanikiwa kuipata. Tulihamia Kimara Korogwe ambako tunaishi hadi sasa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kututoa kwenye janga lile. Lilikuwa janga baya sana kwetu. Lakini nimejifunza kitu kimoja kwamba baadhi ya watu huishi kwenye nyumba halafu wanakutana na mabalaa ya kila namna. Kama ni mfanyakazi unajikuta kila siku unagombana na bosi wako. Kama ni mfanyabiashara pesa hazionekani. Ukikutana na hali hiyo, chunguza hata makazi yako mapya, huenda yanachangia. Kwa mfano, mimi sikuwahi kufikiria kama nyumba ninayoishi chini kuna binadamu wamelala. Ningejua nisingekubali kuishi. Hata huyo Hamza namlaumu sana kwa sababu alikosa utu kabisa. Unajengaje nyumba juu ya makaburi bila kutoa miili ya wapendwa wa wenzako? Ningekuwa mimi katu nisingeweza kufanya vile. Narudia kusema kuwa namshukuru sana Mungu wangu. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.